Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Wa ala alihi wa ashabihi hinama yazra'una min albatatisi walbitata. Amma ba'du, ayuha sadatu alkiram, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na masahaba wake kwa ujumla. Tutaingia katika dua ya leo ambapo tuliahidi siku ya jana itakuwa ni dua Jibril, ni dua ya Sayyidina Jibril, na imeitwa hivyo kwa sababu asluhu min Jibril, dua hii asili yake ni kutoka kwa Jibril alayhi salam. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiswali rakaa mbili khalfa almaqami, nyuma ya mahala panapoitwa makamu Ibrahim katika mji wa Maka. Alipomaliza Mtume kuswali rakaa mbili, ikawa yuamuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaombea masahaba wake au ummati wake. Jibril alayhi salamu akateremka akamwambia, ya Muhammad, rabbuka yaqra'uka salam, ewe Muhammad, Mola wako anakutolea salamu. Wayaraka annaka harisan ala ummatika, na amekuona ya kwamba wewe unapupa ya kuwaonea huruma umati wako, ndiyo maana unawaombea msamaha. Wallahu raufu biibadihi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mpole na ni mwingi wa huruma kwa waja wake. Kwa sababu ya kuwahurumia umati wako amenituma nikuambie, allim ummataka hadha dua, wafundishe umati wako waisome dua hii. Pale Jibril alayhi salam akamfundisha mtume hiyo dua. Ndio dua ambayo tunaisoma leo kwa ajili ya daf'ul balai wal afat, kuondosha mabalaa yaliyotusibu katika miili yetu na katika mabiashara yetu na katika kazi zetu. Ukishiriki vizuri katika dua ya leo kwa imani na ikhlasi na yaqini, wallahi Mwenyezi Mungu anakwenda kutengeneza yako. Tusemeni inshallah. Tutaisoma siku ya leo. Lakini dua hii itaambatana na maji ya mrehani. Jana tulitoa pisi 150 bure, na wale waliochelewa walinunua kwa sadaka ya shilingi 2000. Na leo tukasema tutayatoa haya maji ya mrehani kwa sadaka ya shilingi 5000. Lakini napokutazameni naona mnaonyesha nyuso za huruma. Tutayatoa kwa 2000 hiyo hiyo. Na hii kwa sababu mmetuchangia kituo chetu. Kwa hiyo tutayatoa maji ya mrehani. Jana nilifafanua nikasema neno mrehani kwa lugha ya Kiarabu linaitwa raihana, yani ni manukato mazuri. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuita mwanawe Fatima, alikuwa akimuita Raihana, alikuwa akimuita manukato kwa sababu alikuwa akimpenda sana. Wanawazuoni wanaojishughulisha na masala ya tiba wakafanya utafiti juu ya maji ya mrehani, wakasema yana uwezo mkubwa biidhnillahi taala kutengeneza upendo, iwe ni kati yako wewe na mume wako au kati yako wewe na mkeo. Lakini pia yana uwezo mkubwa wa kutengeneza upendo ikiwa wewe ni mfanyabiashara baina yako na wateja wako katika biashara. Maji ya mrehani hayo. Lakini pia yanasafisha mwili na kung'arisha nyota na kurejesha mvuto. Na haya maji ya mrehani si maji tupu, bali tumeyafanyia kisomo, tumeyasomea aya 80 ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitolea ufafanuzi, aya 80. Na aya hizi wasomaji wa ruqya huwa wanazitumia sana kwa sababu zina khawaswi, zina siri nyingi katika kuondosha matatizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema, man qaraa hadhihi 80 ayata min alquran, yoyote atakayezisoma hizi aya 80 zilizoko ndani ya Qur'ani, au akasomea kitu chochote na mfano wake akayasomea maji, anasema aqallu ma yuqdha min alhajati, shida ndogo itakayotatuliwa kwake yeye, in kana faqiran istaghna, kama ni maskini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa utajiri. Nani asiyependa utajiri hapa? Yaani aya hizi ukizitumia, shida ndogo atakayokutatulia Mwenyezi Mungu, kama wewe ni maskini, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutajirisha. Wa in kana ghania, na kama wewe ni tajiri, zadahu Allahu ghina, Mwenyezi Mungu atakuongezea utajiri. Asotaka kuongezewa nani? Hata kama una pesa nyingi zimejaa chumba, kisha ukafunga na mlango, na ule mlango ukaufunga kwa mguu, maanake pesa zinapokuwa zimejaa, ili uweze kufunga kitu kwa nguvu utatumia mguu, lakini bado utahitaji kuongezewa. Sasa ukizitumia vizuri aya hizi 80, Mtume anasema fa in kana faqiran fa in kana ghaniyan zadahu Allahu ghina, kama mtu ni tajiri Mwenyezi Mungu atamuongezea nini? Atamuongezea utajiri. Unapewa kitu na unapewa faida yake. Sio mahala kwingine unaweza ukaenda unaambiwa hii dawa nenda katumie, lakini hakuonyeshi faida ya ile dawa. Au anaweza akakufanyia dua hakuelezi faida ya ile dua. Sasa leo tunakuelezeni faida ya maji ya mrehani ambayo yamesomewa aya hizi 80. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema wa in kana madiyuna, ukiyatumia vizuri maji haya yaliyosomewa aya hizi 80, kama unadaiwa, labda una vikoba huko, zibaki siku chache tu wanakuja kubeba vitu. Wa in kana madiyunan, kama unadaiwa, qadha Allahu dainahu, Mwenyezi Mungu atakulipia hilo deni. Yaani atakuletea sababu, utapata pesa, utakwenda utalipa. Wa in kana maridho, na kama mtu ni mgonjwa, aya hizi 80 akazitumia vizuri, shafahu Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamponya kutokana na hayo maradhi anayoumwa. Tumeandaa maji ya mrehani, tukaziandika hizi aya 80, lakini pia maji yale tukayasomea. Chukua haya maji ya mrehani, nenda kanywe vifuniko 5 asubuhi kabla ya kula kitu kingine chochote. Lakini wakati wa kulala, hebu jipake mwili mzima. Kama una eneo lako la biashara, hebu nenda kanyunyizie. Lakini pia unaweza ukachanganya na maji mengine ya kuoga ukaoga. Unakwenda kushuhudia kitu kikubwa, tusemeni inshallah. Tutayatoa haya maji kwa sadaka ya shilingi 2000, maji ya mrehani. Na tumejiwekea kawaida kila siku ya Jumamosi tutakuwa tukiyatoa kwa utaratibu maalum. Baada ya kuyasema haya, pia tutagawa barua ya Mtume Muhammad. Leo sitozungumza sana kuhusiana na barua kwa sababu redioni nimesema sana, isipokuwa nitatoa tafsiri ya hii barua ili mjue kilichoandikwa kwenye barua hii. Jana wakati nazungumza redioni, kuna bwana mmoja yeye anatokea Mara, akapiga simu akauliza hiyo barua imeandikwa kwa lugha gani? Tukamwambia imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu. Sasa mimi nitaisomaje? Tukamwambia barua hii sio ya kusoma, hii barua ni ya kulalia, au unaning'iniza kwenye nyumba yako au kwenye chumba chako cha biashara, au unakwenda kuweka kwenye pembe nne ya shamba yako. Hii barua sio ya kusoma. Kwa hiyo leo tutaisoma barua hii na tutaifanyia tafsiri ili kila mmoja ajue kile kilichoandikwa katika barua hii. Maanake unapojua uzito wa jambo Unatengeneza imani na yakini kwamba kumbe kilichoandikwa humu kina maana kubwa, kina uzito mkubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoagiza aletewe wino na karatasi, akamwamrisha Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha aiandike barua hii. Ikaanza bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Hadha kitabu min Muhammadi rasuli rabbil alamin, hii ni barua inatoka kwa Mtume Muhammad ambaye ni mtume wa Mola mlezi wa walimwengu wote. Ila man taraka dara, inakwenda kwa yule aliyevamia nyumba. Nyumba zinavamiwa sana, wachawi wanaziwangia sana nyumba za watu. Wachawi wamefikia mpaka hadi ya kuweka kwenye majumba ya watu misukule. Mama ameandaa familia, ameandaa chakula kinachotosha kula familia yake, wanakula kinamalizika chakula, watoto bado wanalia njaa. Kumbe walikuwa wanakula na watu wengine ambao ni misukule. Nyinyi hamuwaoni, kumbe mnakula nao. Watoto wawili wanalala kwenye kitanda chenye kutosha, lakini wanalalamika wanabanana. Kumbe kuna misukule pia inalala kitandani. Mambo haya yanatokea sana kwenye majumba yenu, na ni kwa sababu nyinyi hamna silaha. Sasa tunakupeni silaha, barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayokwenda kufanya operation maalum. Sasa Mtume anamwambia Ali, andika bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Hadha kitabu min Muhammad rasuli rabbil alamin, hii ni barua inatoka kwa Muhammad ambaye ni mtume wa Mwenyezi Mungu mlezi wa walimwengu wote. Ila man taraka dara, inakwenda kwa yule aliyevamia nyumba au kwa wale walioivamia nyumba. Minal ummar wa zawar, miongoni mwa wale majini ambao ni umarul buyuti. Kuna majini wanaitwa umarul buyuti, kazi yao ni kukaa kwenye majumba ya watu na kusababisha madhara. Lakini pia wako majini ambao ni zawar, wanaingia kwenye majumba ya watu wanatoka, wanaingia wanatoka. Hii barua inakwenda kwa hao. Illa tariqun yatruku bikhairi, isipokuwa yule atakayeingia kwenye majumba ya watu kwa kheri. Mwenyezi Mungu, Mtume asingesema illa tariqa yatruku bikhairi, basi barua hii ingemhusu kila anayeingia, hata kama anaingia kwa kheri. Lakini Mtume akasema kuna mtu mwingine anaingia mahala kwa kheri, sio kwa ajili ya kwenda kuanga. Anaweza kuingia kwa ajili ya kusalimia, kwa ajili ya kutoa msaada. Sasa tusipoeleza hapa, basi barua hii itamhusu kila anayeingia. Ndio maana Mtume akasema illa tariqun yatruku bikhairi, isipokuwa muingiaji atakayeingia kwa kheri, barua hii haitomuhusu. Lakini ukiingia kwa lengo la kuanga, barua hii itakuhusu na itakutia adabu. Kisha Mtume akasema amma ba'du. Ni kama vile unavyoandika barua tu unafika ama baada ya salamu, si ndivyo eh? Kwa hiyo Mtume akamwambia andika amma ba'du. Sasa baada ya salamu Mtume akasema fa inna lana walakum fil haqqi saa, hakika sisi binadamu na nyinyi majini na wachawi, kuna siku moja ambayo ni siku ya Kiyama, ambayo ni siku ya kweli hiyo. Fa in taku ashiqan, wewe uliyeingia ndani ya nyumba kama ni jini ashiki. Jini ashiki ni wale jini mahaba, akikuvaa huyu utakuwa unaota unafanya tendo la ndoa na mtu unayemjua. Kwa hiyo barua hii hata wale wenye jini mahaba pia inakwenda kufanya operation vizuri, kwa sababu Mtume anasema fa in taku ashiqan, kama wewe ni jini ashiki, jini mahaba, mulian, na kama wewe ni jini ambaye unasababisha maovu katika majumba ya watu. Manake neno mulia kwa lugha ya Kiarabu tunaambiwa wala adau jasadahu barasahu ay ja'alahu abrasa. Jini akikuvaa unapata yale maradhi ya mbarango.
Kwa hiyo ni jini anayesababisha maradhi, anaweza akakuvaa wewe. Kwa pia barua hii ya Mtume itakwenda kufanya operation kwa majini kama hao. Au fajiran, au ni yule jini anayekwenda kufanya uovu. Muktahiman, yusha likabomoa nyumba zake na wakaingia katika miji ya watu kwa nguvu. Sasa wako mashaitani huwa. Fahadha kitabullah, hiki ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Yantiqu alaina wa alaikum bilhaqi, kinatamka juu yetu na juu yenu nyinyi majini na wachawi kwa haki. Inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun, hakika sisi tunayaandika yote mnayoyafanya. Warusuluna ladaihim yaktubuna ma yamkurun, na wajumbe wetu wanaandika vitimbi vyote mnavyovifanya. Utruku sahiba kitabi hadha, muacheni mwenye barua hii. Yani Mtume anatoa amri kuambia wachawi, mashetani, utruku sahiba kitabi hadha, muacheni mwenye barua hii. Wantaliqu ila ubadati al-asnam, nendeni kwa wale wanaoabudia masanamu. Wa ila man yazumu annahu ma'a Allahi ilahan akhar, na muende mkawavae wale wanaodai ya kwamba kuna Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu mmoja. La ilaha illa huwa, hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa yeye. Kullu shay'in halik, kila kitu kitaangamia, illa wajha, isipokuwa dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lahul hukmu wa ilayhi turja'un, kwake yeye Allah ndiyo kuna hukmu na kwake yeye mtarejea. Hamim la yunsarun, hamim ain sin qaf tughlabun, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Tafarraqa a'da'ullah, wanatakiwa wasambaratike maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa balaghat hujjatullah, na hoja ya Mwenyezi Mungu ifike mahala pake. Wala haula wala quwwata illa billah fasayakfikahumullahu wa huwa samiul alim. Hii ndio barua ya mtume hii. Sisi hatufanyi figisu figisu, tunayafanya mambo haya kwa maarifa. Tunayo maarifa ya kutosha tuliojaliwa na Allah kuwasaidia waja wa Allah, lakini pia tuna mauhib. Mauhib maana yake kipaji, maana mambo haya pia yanaenda kwa kipaji. Barua hii hakikisha unaipata. Kama unataka kufanya operation ya mwili wako utailalia siku 7 au wiki 2 au siku 21 kuanzia leo. Kama unataka kufanya operation ya nyumba yako utaning'iniza kwenye kona 4 za nyumba. Una biashara yako unaifanyia kwenye chumba maalum, ning'iniza katika pembe 4 za chumba chako cha biashara, wiki 1 au 2 au siku 21. Una shamba lako unalima upati mazao, maki wachawi pia huenda kuvuna mashamba ya watu. Tia kwenye kopo 4, zika kwenye pembe 4 za shamba, wiki 1, wiki 2 au wiki 20 au siku 21. Lakini unachotakiwa kukifanya tarehe 30, njoo na hiyo karatasi uliolalia, njoo na hizo karatasi ulizoning'iniza kwenye nyumba yako au ulizozika kwenye shamba lako. Tufanye duaul khutba, dua ya khutba ya barua ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha tukimaliza dua, wewe mwenye karatasi moja ambayo ulilalia, ichome hiyo karatasi, lile jivu lake lile changanya na mafuta ya sihamu. Chukua kidogo mafuta ya ngamia, tia kwenye maziwa freshi, kunywa. Baada ya dakika kadhaa utaanza kuona mionzi inatoka katika mwili wako, utaishuhudia ayana kwa macho yako. Usiogope, hiyo ni operation maalum. Au unaweza ukaota, ukaona, sio ukaota, ukaona moshi unatoka kwenye vinyweleo. Usiogope pia. Barua ya Mtume inafanya nini? Inafanya operation. Unaweza ukawashwa, usiogope. Unaweza ukavujwa jasho jingi, usiogope. Unaweza ukahisi vichezo katika mwili wako. Wale ambao wamewahi kuchuna mbuzi hivi au kondoo, yani kondoo kisha kufa wanamchuna, lakini kuna vichezo fulani ambavyo huwa vinatokea, unaweza ukavipata katika mwili wako. Yani kuna mauzauza lazima yataonekana, inafanya operation. Wewe ambaye unataka kufanya operation ya nyumba yako, chukua zile karatasi 4 baada ya dua, ziunguze moto, lile jivu lake changanya na maji ya vuguvugu, tia yale mafuta ya sihamu mle na mafuta ya ngamia, chukua ule mti wa kivumbasi, zamisha mle.
Mrumbarumba ule kivumbasi, ina harufu sana. Kisha anza kuzingua nyumba yako. Utashuhudia popo wanadhihiri, hujui wanatoka wapi, lakini pia mende wengi, panya wadogo wadogo, na hali ya kuwa nyumbani kwako hakuna panya, usiogope. Lakini mauzauza tu mengi, kwa sababu barua ya Mtume ndio inafanya nini? Inafanya operation. Utafanya hivyo kwenye chumba chako cha biashara, lakini pia katika shamba yako utafanya hivyo. Baada ya hapo tutapanga tarehe rasmi kwa ajili ya kisomo cha Ahlal Badri, kukukingeni. Tukikuacheni hivi hivi matatizo yatarudi. Tutafanya Ahlal Badri, tunakusudia mwezi wa 11, tusemeni inshallah. Sasa ni kunyanyueni mje mchukue maji ya mrehani, mwenye 2000 afanye haraka, njoeni muyachukue maji haya, kisha baada ya hapo tutaendelea na zoezi la barua. Jitahidi chukua maji haya, muhimu sana katika kuondosha matatizo tabani.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.